Miezi michache tu imebakia utimize miaka 20 tangu ile siku ambayo Wakameruni, wa Afrika na ulimwengu kwa ujumla kushuhudia kwa mara ya mwisho, tena ukiwa katika gwanda la taifa lililotawaliwa na rangi ya kijani na njano kwa kiasi chake, mgongoni ukiwa umebeba jezi nambari 17 katikati ya dimba la Stade de Gerland jijini Lyon nchini Ufaransa. Marc Vivien Foe, the lion does not die but only sleeps. Simba huwa hafi bali analala tu. Sijui kama walifia pale uwanjani au vipi, ila inachotambua madaktari walitumia zaidi ya dakika 45 wakijaribu kuokoa maisha yako. Ila baada ya kupelekwa kituo cha matibabu cha Gerland ndipo ripoti ilirudi tofauti. Yule simba aliyezaliwa kule Yon, Kameruni, mwenye umri wa miaka 28 na mwenye urefu wa futi 6 na inchi 1 alikuwa hayupo tena. Ripoti ilisema ni cardiac arrest, na ndo sababu ya wewe kuanguka ghafla uwanjani na kupoteza maisha. Sasa madaktari walikuwa na jukumu zito la kutuelekeza cardiac arrest ni nini. Madaktari wakasema cardiac arrest ni hali ya ghafla ya moyo kusimama. Kabla ya moyo kusimama huwa kuna dalili ambazo hutokea, mfano maumivu ya kifua upande wa kushoto, kuhisi kizunguzungu na kujihisi kutaka kudondoka, kubanwa pumzi na mapigo ya moyo kwenda kasi sana. Na hii hata kapteni wako Song Robert ametuambia uliomba ufanyiwe mabadiliko kutokana na kuhisi hali hiyo. Nimejaribu kupitia vitabu vya kihistoria vikaniambia umecheza pale Ufaransa katika klabu za Lens na Lyons. Sio Ufaransa tu, Uingereza pia ulienda kutoa burudani za yundi pale West Ham United na Manchester City. Tangu ile siku ambayo ulidondoka pale katika dimba la Stade de Gerland, ndugu zako akina Song Alex na Eto'o Samuel walikutana na walipitia kwenye levo zako. Habari njema ni kwamba Samuel Eto'o sasa hivi ndio rais wa chama cha soka cha Kameruni, wakati kikosi cha soka cha Kameruni kikiongozwa na Vincent Aboubakar. Tatizo lile lililokufanya wewe ukadondoka ile siku pale nchini Ufaransa ndiyo bado mpaka leo ni changamoto. Yupo mtu anaitwa Fabrice Mwamba, Sergio Kun Aguero, pia kuna ndugu yako kutoka kusini mwa Afrika pale Zambia anaitwa Mwepu, nao wamestaafu soka kilazima kutokana na matatizo kama hayo. Endelea kulala Simba, ila bado nakumbukwa sana. Ile jezi nambari 23 haivaliwi tena pale Manchester City kama kumbukumbu yako. Pia kwenye garden ya Manchester City lipo jiwe lenye jina lako kukuenzi kutokana na mchango uliokuwa nao katika klabu na pia aina mpira uliokuwa unacheza. Na kwenye uwanja wa zamani wa Manchester City lilichorwa jina lako katika ukuta kuelekea dressing rooms. Kule Lens pia jezi yako ilikuwa haivaliwi kama ilivyokuwa pale Manchester City, lakini baadaye alikuja ndugu yako kutoka Kameruni naye akapewa avae kama sehemu ya kukuenzi. Hakika utakumbukwa sana, hakika utakumbukwa sana. Marc Vivien Foe, the lion does not die but only sleeps.